Ni maendeleo, ndugu zangu. Mwaka 2020 nilipokuja hapa nilisema tutafanya maendeleo katika sekta zote. Leo maendeleo tunayagawa katika maeneo matatu: huduma za jamii, miundombinu na uwezeshaji wananchi. Kwenye huduma za jamii, watu wote waliokuja kusema hapa, hakuna hata mmoja ambaye alisema hamjafanya. Namshukuru Mungu kwamba tunakubaliana tumefanya. Skuli tumezijenga. Ilani yetu sisi ilikuwa inasema tujenge madarasa 1500 tu. Tumejenga madarasa 4800. Maskuli ya ghorofa yanaonekana kila pahali, na kuna sehemu kuna zaidi ya moja. Nilikwenda sehemu moja kule katika jimbo la Kiwani nadhani, kulikuwa kuna watoto wakati tunafungua ile skuli mpya, nikaambiwa watoto wapya walioandikishwa hapa sasa hivi 1000. Nikasema hawa wapeni skuli nyingine. Tumejenga skuli mbili kwa wakati mmoja. Lengo ni nini? Lengo ni vijana wetu wasome katika mazingira mazuri, walimu wetu wafundishe katika mazingira mazuri, tufanye vizuri zaidi kielimu. Na hilo halina shaka, kwa sababu hata matokeo yameanza kuonyesha kwamba vijana wetu wanafanya vizuri katika elimu sasa. Form 4 wanafaulu mno, Form 6 ndio usiseme, hakuna asiyokwenda chuo kikuu. Wote tumefanya vizuri. Tupongezeni ndugu zangu. Hata wale ambao hawako chama chetu, pale tunapofanya vizuri semeni. Afya, kila wilaya tumeweka hospitali ya wilaya, ina vifaa vyote, dawa zote. Nchi hii hii ilikuwa ukienda hospitali unapewa cheti ukanunue mwenyewe. Kuna watu wananiambia leo wakilazwa pale hospitali, basi siku ya kutolewa kwenda nyumbani ugomvi, bwana kuna haraka gani, mimi nataka kubaki kidogo hapa, kwa sababu mpaka chakula kinatolewa katika hospitali zetu. Ndugu zangu, katika afya tumefanya vizuri. Huduma ya maji tumeendelea kusambaza, tunatambua kwamba hatujakamilisha 100%, kuna changamoto. Lakini matangi mangapi tumejenga, visima vingapi tumechimba. Tutaendelea kuhakikisha kila mtu katika nchi yetu anapata maji safi na salama. Upande wa miundombinu, nyie ni mashahidi na wote waliosimama hapa wamesema barabara mpaka vichochoroni. Tumejenga barabara za ndani, tumejenga barabara kuu. Leo nilivyokuwa ninakuja huku tumepita hii barabara mpya hii. Nimefurahi kuiona kwamba imefika mwisho sasa hivi.